Wazee wote hapa, viongozi wa dini, tumesikitishwa na maadili mabovu katika jamii yetu na hasa watoto wetu. Sasa mimi niseme tunaweza tukashambulia watoto na tukajisahau watu wazima kwamba ni vyanzo vya mmomonyoko wa maadili. Ukisikiliza kesi za ubakaji na ulawiti tunavyopata ripoti, mheshimiwa, huwezi kusikia kesi za mtoto kumbaka mtoto mwenzake, ni nadra sana usikie. Lakini wazee, wajomba, mababu, wanani ndio tunaongoza katika masuala haya. Ikiwa kama sisi watu wazima tunaongoza swala hilo la uchafuzi wa maadili, hawa watoto wakifanya hayo watakuwa wanaiga kutoka wapi? Sasa mimi ushauri wangu mheshimiwa, ili tuokoe kizazi cha watoto hawa wadogo tulionao sasa waliopo mashuleni, nilikuwa na ushauri ufuatao mheshimiwa. Siku za nyuma tulishuhudia watoto wote wa Kiislamu na watoto wa Kikristo tukiwepo sisi sasa ni wakubwa tukiwa wadogo, siku za Jumamosi na Jumapili zilikuwa ni siku maalum watoto kupata mafunzo ya kiroho makanisani na misikitini. Jambo hilo hivi sasa mheshimiwa halipo. Watoto wanasoma masaa 24 wiki nzima, mwezi mzima, hana hata siku moja ya kupumzika. Tunatarajia siku ya Jumamosi, Jumapili watoto waende makanisani, waende misikitini wakafundishwe dini. Ndio siku za majaribio na siku za kwenda kufanya si vitu gani mashuleni. Wanakosa watoto elimu ya nini ya kiroho. Kwa hiyo mimi ningeshauri mheshimiwa, kama itakuwa sio mpango rasmi wa serikali, ningeomba basi siku za Jumamosi, Jumapili watu wa elimu wasitoe fursa ya watoto kurudi kwa ajili ya kuendelea na masomo ya ziada, kwa sababu muda bado upo na silabasi wanayo. Tukidhibiti hili, naamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaweza tukawajenga watoto wakapata hofu ya Mungu na wakashindwa kufanya mambo machafu kama tulivyolelewa sisi katika udogo wetu. Tunasoma shule na huku tunakwenda madrasa, wanasoma shule huku ile Sunday school wanafanya nini, wanakwenda. Tumepatikana watu bora leo mbele yako, tunakushauri haya, tunakushauri. Kwa mimi mheshimiwa, naunga mkono haya yote yaliyozungumzwa na wajumbe.